Sasa nikafikiri kwa nini tusiwaambie hawa watu wetu maarufu, mimi na watu wangu, wafanye inspiration kwa watoto wasome Qur'ani, wafanye inspiration kwa vijana wasome Qur'ani. Hawa wasanii ni role models wa vijana wengi. Kwa nini sio wasibaki kuwa role models kwenye mambo mengine ya sanaa zao, kuigiza au muziki? Kwa nini wasifanye na kwenye jambo la dini? Kwa sababu wanapata na thawabu. Kwa hiyo kajaribu kuwaita watu wangu wa Manara TV na Manara Foundation, nikawapa idea yangu, tuifanye kwa kuanzia, tusifanye kubwa sana, lakini tuipe hadhi, tuipeleke Serena na nini. Basi ndio tumekuja hapa, angalau huu mwaka wa kwanza tumeanza starting point. Naamini Mungu akitupa uhai na uzima mwakani na miaka inayofuata, basi itakuwa kubwa zaidi na tutaitangaza, na itakuwa sasa sio celebrities wa Tanzania, tutaifanya katika ukubwa wa level ya Afrika. Wako wasanii wengi wa Nigeria, wako kutoka Kenya, wako kutoka Uganda, wanasoma Qur'ani, wako kutoka Morocco. Tutafanya maandalizi proper mwakani, proper na competition proper kabisa. Lengo ni inspirations basi.
Sawa, Haji, tunaona tukio limeenda vizuri, lakini kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikifahamu kwako, moja ya shughuli zako nyingi ukizifanya huwaga hakosekani mdogo wako Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Na leo wishing ya watu wengi walikuwa wanatamani kuona, kwa sababu siku ile alifanya pale kusoma Biblia, waliamini pia utampendekeza na yeye kama mdogo wako haja kusoma Qurani, lakini hatukumuona leo.
Hapana, Nasibu alipata udhuru ambao kibinadamu, yani yeye alikuwa nadhani anakuja. Ngoja nikuonyeshe hapa, labda mtasoma message ya simu yake. Hii simu yake kanipigia hapa saa ngapi? Sasa mtaangalia mpaka namba za wake zangu na hii kanipigia saa ngapi?
Hapo ilikuwa ni saa na dakika
Saa 9 dakika 54.
Saa 10 alikuwa anakuja, amepata dharura ya hali ya juu, kanipigia, ambayo siwezi kuwatajia, lakini dharura ya kawaida ya kibinadamu. Na alikuwa anakuja na MBOSSO. Bahati mbaya bwana sasa MBOSSO itabidi utamwite Nasibu hawezi kuwa jambo hili anashiriki, hapana.
Katika walioalikwa na alikuwa pia mwanadada ZUCHU, pia naona ulimwalika hajafika, pia na yeye alipata udhuru.
Sasa ndugu yangu, sasa nitaanza kuanza kuzungumza kwa sababu wengi nimewalika wajaja.
kina Lavalava
Sasa nikianza kutaja wote ambao nimewalika wajaja, binadamu huwezi kujua. Nitaanza kutaja udhuru wa kila mtu. Hata mimi kuna mahali wanaalikwa siendi.
Sawa sawa.
Sasa sio vizuri kutaja kila mtu alokupa udhuru, sio sawa. Hata hili nimetaja, yani msije mkai nimesikia mambo ya Biblia hapa na nini.
mkaiweka vibaya.
Alikuwa anakuja kabisa na bahati mbaya ndio hiyo udhuru umeisha.
Okay, Mheshimiwa Samani, naomba niulize tu hili. Katika mazungumzo yako kwenye moja press conference ya Samakiba Foundation ulishawahi kusema kwamba Alikiba ni mwanafunzi wako wa madrasa. Leo labda kama mwalimu wake ukuwish kwamba angekuwepo pia aweze kuonyesha kile ambacho.
Naye pia alimwalika. Mimi wote, hamna mtu ambaye sijamwalika. Wote. Inawezekana ana udhuru. Inawezekana binadamu ana udhuru, labda uko safari, labda anaumwa, labda akapata shida yoyote. Wote nimwalika. Mimi sina tatizo na msanii yoyote. Sina. Hakuna hata msanii mmoja yule akatoka akasema nina tatizo naye binafsi. Kwa hiyo nimemwalika Ali kama mdogo wangu, kama kijana wangu, mtoto wa Kariakoo Ali. Naachaje kumwalika? Namwalika, lakini huwezi kujua akapata udhuru gani. Hata mimi sijuzi alifanya uzinduzi wa nini, alikuwa na udhuru, alikuwa safari, alikuwa na udhuru. Kwa wakati mwingine nyudhuru hizi zikiwa nyingi zinaitwa nyudhuru. Umeelewa? Zikiwa nyingi huyo udhuru zina wingi wake unaitwa nini? Nyudhuru. Kwa hiyo nyudhuru za tu.
Tutakupa. Mimi niko na swali la hija na hili nilikuwa nataka nilipate kwako kwa sababu lishaenda. Wengi tulikuwa tunahoji hapo kuhusiana na hija, tupe elimu. Wewe naye ukiwepo, tukasema tukikupata tukuulize utupe elimu. Watu wengi wana comment hija ya Mwijaku kwamba anafanya vitu tofauti kwenda kwenye hija na kujirekodi. Wewe ukiwa umeenda kuhiji, kila kitendo ambacho Mwijaku anakifanya watu wamekizungumza vibaya zaidi.
Sasa mimi siwezi kuwazungumzia watu, mimi sio kazi yangu kuzungumzia maisha ya mtu mwingine. Shekhe, mimi nazungumzia maisha yangu na taasisi zangu na kazi zangu.
Watu wengine nitazungumza katika level ya kimpira, Aziz Ki, nitazungumza Chama, nitazungumza Pacome. Si kweli mimi nikae hapa nizungumze umra wa Mwijaku, simtendei haki. Ni baina, unajua hizi ibada hizi nyingi hata isomo watu hawajafungi chochote huyo, lakini ni anasema Mungu asaumu li wa ana ajizi bi, ibada ya funga ni yangu mimi na malipo ni yake yeye, na yeye ndo atakayolipa watu.
Okay. Sure.
Basi na ibada nyingi anaijua siri yake ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa una swali unaonyesha watu, unaweza ukawa umetoa zaka kwa ajili ya kuonyesha watu, unaweza ukawa umefunga kwa ajili ya kuonyesha watu, familia yako wajue umefunga, unaweza ukaenda Maka hivyo kwa ajili ya showing off. Lakini tusimhukumu kwa sababu hiyo sio wajibu wetu sisi. Ndio hao walikuwa wanasema katika sisi hatuna wajibu wa kuhukumu watu. Hawa wanaojitia ushehe mitandaoni wa kuhukumu wenzao. Mimi nikikwambia kuna mmoja juzi aliandika waraka mrefu, nikauchukua nikausoma, nikawatu huyu nani, mbona amemtukana hivi? Wakamfuatilia, ana kesi ya kubaka mbuzi, iko kituo cha Mtoni, kesi ya kumbaka mnyama. Anakaa ananipa waraka mrefu na ananielekeza mie dini. Ana kesi ya kubaka mbuzi, sio binadamu, mbuzi, mbuzi.
Allah.
Kwa tunao watu mashehe kwenye mitandao wakijiona wao ndio wasafi zaidi, wanajipa umalaika, wanajipa utume, wanajipa uungu. Sio tu utume, wanajipa mpaka uungu. Anakutajia mpaka moto gani utakwenda kuhukumiwa na wewe, na anayempenda anampa mpaka na pepo anamchagulia.
Anampa na pepo.
Hawa unajua kwenye social media mtu anaandika chochote tu, anaandika chochote tu. Kwa hiyo wasameheni na tuwaheshimu watu wanaojitolea, wanaopambana. Hiyo kwenda tu Maka tufanye ndio kafanya ria, kapiga picha, hiyo kwenda tu kutoka hapa kenda Maka, basi hiyo peke yake kuna amali hiyo tu lazima.
Na atalipwa.
Haiwezekani shekhe, mimi nadhani mtu wakati mwingine hizi picha, ngoja niwape siri, ni inspiration. Ndicho tulichokifanya hiki tulichokifanya. Tumetaka TV ziwepo, Manara TV warushe, Azam, kwa sababu inspiration. Akenda Mwijaku kwa sababu anajulikana kwenye social media, akafanya tawaf, akashika Alkaaba, akapiga picha. Innamal a'malu binniyat, nia anajua Mwenyezi Mungu. Lakini kama anaifanya kwa nia ya kuinspire watu wengi zaidi waende Maka. Mimi nakwambia, nilikwenda Umra miezi kama 4 5 nyuma, ile kampuni iliyonisafirisha baada ya kuposti niko Maka, niko msitu, wananiambia hawajawahi kupata namba ya wateja wanaokwenda hija, wanaokwenda Umra kama mwaka huu. Ndio umepata wateja chungu mzima. Wengine walikuwa Haji Manara naye kenda, lazima mimi niende. Hatuna kitu tunachokipata.
Kipo.
Unajua ongezeko la watu waliokwenda Umra mwaka huu kutokea Tanzania ni mara